Mapinduzi ya Zanzibar yalipotokea, mimi nilikuwa nasoma darasa la sita Unyamwezini huko kuna shule moja inaitwa, ilikuwa ikiitwa wakati ule Local Authority Middle School Sikonge. Na mapinduzi ni jambo muhimu hasa kwa sisi pia watu wa Tanzania bara, kwa sababu bila mapinduzi pasinge kuwepo na Tanzania. Mapinduzi ndiyo yaliyozaa Tanzania. Baada ya mapinduzi kutokea ndipo tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili 1964. Kwa hiyo mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964 ndiyo chimbuko la msingi kabisa lililoweza kuleta kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi sasa tunavyozungumza, asilimia 85 ya Watanzania wamezaliwa baada ya kutokea mapinduzi. Lakini vile vile katika hotuba ambayo Rais Shein ameeleza leo, Dr. Shein ameeleza mafanikio makubwa ambayo yametokea katika visiwa vya Zanzibar toka mapinduzi haya kuwepo. Ameelezea mafanikio ya elimu bure, sio tu elimu ya msingi lakini pia elimu ya sekondari. Ameeleza mafanikio katika sekta ya utalii, ameeleza mafanikio katika sekta ya afya, na kuna mambo ambayo hata sisi wa Tanzania bara tunaweza tukajifunza katika mafanikio ambayo yamepatikana Zanzibar. Moja ya mafanikio kubwa ambalo nimelisikia vizuri na nilikuwa nalifuatilia kwa muda mrefu ni kuhusu kupungua kwa kasi kubwa kwa maradhi ya malaria ambayo katika hotuba ya leo imeelezwa kwamba sasa malaria katika visiwa vya Zanzibar ni kama asilimia 0.4, ambayo ni uwepo ni mdogo sana ukilinganisha na zaidi ya asilimia 20, inafika mpaka asilimia 30, asilimia 40 katika mkoa kama vile wa Kigoma upande wa Tanzania bara. Jambo ambalo tunahitaji tuweze kulikumbuka Wazanzibari na wananchi wa Tanzania bara. Historia ya nchi yetu na jiografia ya nchi yetu, salama yetu ya Zanzibar na Tanzania bara au Tanganyika ni kuwa na muungano. Kasoro zozote zilizopo, kero zozote zilizopo tuweze kuzishughulikia, lakini muungano ni jambo muhimu kwa usalama wa nchi yetu. Jiografia yetu, historia yetu inatufanya tuweze kuwa pamoja. Na nilikuwa tunataniana na jamaa hapa wananijulisha huyu Mnyamwezi mwenzako ni naibu waziri, huyu ni waziri Mnyamwezi. Bila mapinduzi Wanyamwezi tusingekuwa na sauti pia hata kuingia katika baraza la mawaziri Zanzibar. Kwa hiyo swala zima la mapinduzi na swala zima la muungano na kwa jinsi jamii ya Wazanzibari ilivyoingiliana na jamii ya watu wa bara, kwa kweli historia yetu, jiografia yetu inatufanya tuwe pamoja. Kwa hiyo mapinduzi sio tu sherehe ya Wazanzibari, mapinduzi ni sherehe ya Watanzania, kwa sababu bila mapinduzi pasingekuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi wanasiasa wote wa vyama vyote kwa upande wa Zanzibar, bila mapinduzi tusingeweza kupata nafasi ambazo tumeweza kuzipata. Kama Zanzibar pasingetokea mabadiliko haya, wanasiasa wetu tulionao hivi sasa wa vyama vyote wasingeweza kuwa na nafasi hizo. Kwa hiyo mapinduzi ni jambo la kusherekea Wazanzibari wote, ni jambo la kusherekea Watanzania wote.